Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Penzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha kina nani waliofaulu. Na hawa waliofaulu ni wale ambao kwamba wametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Na bila shaka sote tunaamini Qur'ani ni maneno ya Allah, maneno ya ukweli, maneno ambayo kwamba yasiokuwa na shaka kabisa. Watu wengine Mola amewazungumzia ni wale ambao kwamba amesema walwaznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Mola anasema walwaznu yawma idhinil haqq, na mizani siku hiyo ambayo kwamba ni siku ya Kiyama ni yenye kusema ukweli. Ukisikia mizani, si mizani ya sukari wala ya unga, ni mizani ya siku ya Kiyama ya kupima amali zetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema watu watatoka makundi makundi kwenda kutizama amali zao, kwenda kuangalia walifanya nini. Na siku hiyo binadamu atapimwa amali zake, huku kutawekwa amali njema na huku kuwekwa amali mbovu. Sasa hapa pia kuna watu aina fulani wao wamefaulu, ambao Allah anasema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao kwamba mizani zao zitakuwa nzito kwa amali njema, faulaika humul muflihun, hao basi pia nao wamefaulu. Utakapopimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaonekaniwa swala zako masha Allah, ukaonekaniwa zaka zako masha Allah, ikaonekana akhlaqi zako masha Allah, ikaonekaniwa muamala wako masha Allah, ikaonekaniwa sadaka zako masha Allah, zile amali zikawa ni nzito kuliko yale maovu yako, basi Mola anasema faulaika humul muflihun. Raha iliyoje umefika mbele ya Allah akakupima amali zako na akakupa bishara ya kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Haswa tumo ndani ya Ramadhan, ni wewe ufanye mizani yako kuwa na amali njema, ni wewe ujitolee kufanya mambo ya khairi. Haya mambo ya khairi ndio yatakayopimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa upende kufaulu ama upende kwenda hasara, lakini twatarajia sote twataka na twapenda tufaulu mbele ya Allah. Tukiwa twataka kufaulu mbele ya Allah, basi tufanye mizani zetu ziwe ni katika mizani zenye kuwa nzito katika amali njema. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie katika kila jambo la khairi. Wabillahi tawfik.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.